Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo kuweza kukutana nanyi waandishi wa habari ili tuweze kuongea na Watanzania kupitia ninyi. Sisi mbele yenu ni Umoja wa Maimamu Tanzania. Mimi ninayeongea naitwa Alhaji Juma Nchia, mratibu wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Nimeambatana kulia kwangu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Sheikh Hussein Sefu Mchomolo. Lakini pia upande wa kushoto kwangu nimeambatana na katibu mkuu wa kamati ya uongozi wa muda ya Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA, Sheikh Imam Hamis Amiri Mbwana. Na upande wa kushoto kabisa tumeambatana na afisa biashara kutoka taasisi ya Yemco ambao ndio wadhamini wa mkutano wa UMATA na program zingine. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita katika mkutano wetu huu siku ya leo kwa lengo la kuongea nanyi kwa niaba ya Watanzania wote. Lengo kubwa la kuwaita katika mkutano huu, Umoja wa Maimamu Tanzania umekusudia kwa dhati kabisa kwa niaba ya Waislamu Tanzania kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kurasimisha masomo ya dini katika sera mpya ya elimu. Haya ndiyo mazungumzo yetu makuu siku ya leo. Tuanze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir. Katika mabaraza yote ya Idi amefanya juhudi bila kuchoka kumwalika Mheshimiwa Rais. Tangu marais waliopita kuanzia awamu za nyuma mpaka leo awamu ya 5. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Mruma. Kama katibu mkuu amehusika pakubwa katika kuandika risala za kumsomea mgeni rasmi siku ya baraza la Idi. Ni katika risala hizo miaka yote bila kuchoka, Mheshimiwa Katibu Mkuu amekuwa akiziomba mamlaka kurasimisha masomo ya dini katika mitaala ya elimu Tanzania ili kujenga taifa lilokuwa bora katika maadili, na kujenga maadili katika jamii yetu ndiyo kujenga uzalendo uliokuwa sahihi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mufti na tunamshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Mruma kwa kuweza kufanya hiyo kazi bila kuchoka. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa ni msikivu. Nchi hii tangu muda mrefu viongozi wa dini wamekuwa wakitoa maombi kwa muda mrefu kutaka serikali ikubali masomo ya dini sio tu ya Kiislamu, ya dini zote yarasimishwe. Masomo haya yamekuwa yakifanyiwa mitihani miaka yote, lakini zimekuwa ni juhudi za watu wa dini kuhusika peke yao kwa gharama zao na mambo mengine, kwa sababu wanaosoma ni Watanzania na Watanzania hawa ndio wanaolipa kodi zinazolipa masomo mengine. Kwa muda mrefu viongozi wa dini wamekuwa wakiomba kuhakikisha kwamba serikali inarasimisha masomo ya dini. Ndugu wa Tanzania, bila shaka tunafahamu vizuri mabadiliko ya sera ya elimu mwaka 2014, mapitio yake 2023, na ndipo tulipoanza utekelezaji na tumeshuhudia uzinduzi wake umefanywa rasmi na Mheshimiwa Rais tarehe 1 ya mwezi wa pili kule Dodoma. Na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kuamini kwamba sera mpya ya elimu Tanzania imekwisha pitishwa na sasa ni rasmi. Na kwa sababu hii leo kama maimamu tumechukua dhamana kwa niaba ya Waislamu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ni katika utawala wake ndio wamesikiliza jambo hili na kuweza kulikubali na hatimaye kuweza kurasimisha. Ndugu wa Tanzania, serikali kurasimisha somo la dini ikawa ni sehemu ya sera ya elimu ya Tanzania na ikawa ni sehemu ya mitaala yetu. Maana yake ni kwamba masomo ya dini yanatambuliwa sawa na masomo mengine. Na kwenda mbali zaidi, serikali yetu kupitia sera ya elimu, masomo haya ya dini yamewekewa combination. Ninapozungumza masomo ya dini na kusudia somo la Islamic knowledge, somo la elimu ya dini ya Kiislamu, ambapo katika hii sera imekuwa Kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita imekuwa ni kwa lugha ya Kiswahili na imetambuliwa, na si hivyo tu, imetengenezewa combination. Ziko combination karibu 7 zinazohusisha masomo ya dini, lakini pia ni pamoja na masomo ya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Tunafahamu vizuri katika mitihani ya kidato cha kwanza mpaka cha 4 lipo somo la Bible Knowledge, na kwa mitihani ya kidato cha 5 na 6 lipo somo la Divinity. Masomo haya yote pamoja na somo la Islamic Knowledge yamejumuishwa sawa na masomo mengine na yametengenezewa combination na yametengenezewa kada za utaalamu. Mtu atakapoingia chuo kikuu sio tu lazima atakuwa ni shehe au atakuwa shemasi au atakuwa padri. Katika kada zilizotengenezewa masomo ya dini ni pamoja na mtu kusoma sheria, mtu kusoma ukalimani, mtu kusoma human resource management, pamoja na fani nyingine zipatazo 15. Nini maana yake hii? Maana yake hii manake serikali imefungua mlango mpana wa kuwawezesha watu wa dini kujiendeleza katika elimu kupitia masomo ya dini. Jambo hili sio jambo dogo. Zamani ilikuwa mtu anasoma dini kwa kiwango chochote atakachosoma, lakini haimfikishi popote na wala haitambuliwi. Lakini sasa hivi masomo yanatambuliwa rasmi, yamewekewa combination, yamewekewa masomo ya kusoma vyuo vikuu maana kada ya utaalamu. Lakini tunatambua baada ya kuwa serikali imepitisha haya masomo, tuna uhakika kinachofuata sasa ni kuajiri walimu kama walivyoajiriwa walimu wa masomo ya hesabu, walimu wa masomo ya Kiswahili, walimu wa masomo ya Kiingereza pamoja na masomo mengine. Na ndugu wananchi, tuwafahamishe kupitia mkutano wa waandishi wa habari, serikali pia imeongeza masomo ya lugha za kimataifa, imeongeza lugha ya Kiarabu, imeongeza lugha ya Kichina. Katika mazingira kama haya tunaona kwamba wigo wa watu wa dini, kwa mfano wanaojua Kiarabu wakasoma na dini, wakasoma na Kiswahili, wakasoma na masomo mengine, wigo umekuwa mpana wa kuingia vyuo vikuu. Na somo hili la Kiarabu halijawa kwa ajili ya dini ya Kiislamu, limekuwa ni kwa ajili ya watu wote. Tumeona katika maelekezo ya mitaala, somo la lugha ya Kiarabu litasomwa kuanzia shule za msingi, kuanzia darasa la 3 na kuendelea mpaka huko juu. Bila shaka serikali yetu ilichelewa. Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo inazungumzwa na watu wengi huenda kuliko lugha nyingine. Kiingereza kinazungumzwa zaidi Ulaya, na sio nchi zote za Ulaya zinazungumza Kiarabu. Kiingereza tunafahamu Jerumani wanazungumza Kijerumani, Warusi wanazungumza Kirusi, hata Wamarekani Kiingereza wanachozungumza ni cha kwao, American English. Lakini ukija katika hizi lugha zingine zinazungumzwa katika maeneo yao zaidi, lakini zilitambuliwa katika mitaala ya elimu kama Kichina. Kichina akizungumzwi zaidi ya China, lakini kiliweza kutambuliwa na kikaingizwa katika mitaala ya elimu kabla ya mabadiliko ya sera mpya ya elimu. Kiarabu kinazungumzwa na bara Arabu lote na robo ya nchi za Afrika, hasa zile zilizo kaskazini mwa bara la Afrika zinazungumza lugha ya Kiarabu. Lakini kama tunavyofahamu kwa upande wa sisi Waislamu, lugha ya Kiarabu ndiyo lugha ya Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu popote pale walipo wanazungumza Kiarabu. Ukifanya calculation utakuta kwamba Kiarabu kinazungumzwa na watu wengi duniani kuliko lugha nyingine. Kwa hiyo huko nyuma tulisahau. Tunaipongeza serikali kwa kukumbuka sasa na kuipa umuhimu lugha ya Kiarabu, ikaithaminisha kama lugha zingine za kimataifa. Ndugu wa Tanzania, somo lile la Kiarabu kurasimishwa kwake kumuongeza fursa, sio kwa Waislamu wala kwa Wakristo, kwa Watanzania wote. Kwa maana hiyo sasa serikali imeongeza wigo wa watu kuingia vyuo vikuu, imeongeza wigo katika swala zima la ajira. Hivi serikali itakapoamua kuajiri walimu wa dini, itakapoamua kuajiri walimu wa lugha ya Kiarabu, ni Watanzania wangapi ambao watakuwa wamepata ajira? Bila shaka tatizo la ajira litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hapa tuna kila sababu ya kuipongeza serikali, sio tu kurasimisha masomo ya dini, lakini kuongeza wigo wa ajira kwa Watanzania. Nitumie fursa hii kwa viongozi wa dini wasiokuwa Waislamu kuliona hili na kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu mabadiliko haya ya sera ya elimu yameanza kupigiwa kwa kelele kwa muda mrefu sana, lakini ni kipindi hiki cha Mama Samia kwa usikivu wake, kwa kujali mahitaji ya Watanzania, Amekubali, na katika kipindi chake mabadiliko ya mitaala na sera ya elimu yamefanyika, mabadiliko ambayo yanakwenda kuleta mapinduzi makubwa katika nchi yetu. Hapa nimezungumzia manufaa ya masomo ya dini kurasimishwa na masomo ya lugha. Lakini kwa wale ambao tunafuatilia huu mtaala na kama tunafuatilia mitaala ya nchi mbalimbali duniani, mtaala wetu mpya hautakuwa na tofauti sana na mtaala wa elimu wa China. Ndio maana tunaona Watanzania sasa wakifika kidato cha 4 wanakwenda kusoma masomo ya taaluma na wanakwenda kusoma masomo ya amali. Huko tunakokwenda litakuwa ni jambo la kawaida sana katika nyumba za Watanzania kuwa na viwanda vya simu, kuwa na viwanda vya redio, kuwa na viwanda vya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama tunavyoona kule China na kama tunavyoona kule India. Hili jambo ni jambo la kuipongeza serikali. Zile zama za watu wamemaliza vyuo vikuu wanazunguka na mabahasha kutafuta ajira. Yaani mtu mpaka amesoma chuo kikuu bado hajajua elimu yake anawezaje kuibadilisha kuwa fedha. Badala yake anasubiri aajiriwe afanye kazi ya kupokea mshahara. Na ndio leo nakutana na mtu amemaliza chuo kikuu mpaka kiwango cha masters, anakuambia anatafuta kazi. Ukimuuliza kazi gani, haisemi kazi aliyosomea. Bado unamsikia anasema yoyote itakayopatikana bana, mradi nipate riziki. Utawala wa Mama Samia unakwenda kuondoa hili janga, kwa sababu ni janga kubwa. Haiwezekani umesoma mpaka level ya chuo kikuu alafu kazi unaomba yoyote itakayopatikana. Mama Samia pamoja na serikali yako, sisi kama viongozi wa dini, Umoja wa Maimamu Tanzania unatoa wito pamoja na viongozi wa dini zingine kuliona hili na kukupa pongezi za dhati kwamba umewatendea jambo kubwa Tanzania na umeitengeneza Tanzania iliyokuwa mpya. Inawezekana kwa umri wetu watoto ambao wanakwenda kuanza na mabadiliko hayo baada ya kumaliza vyuo vikuu tusiwaone, lakini Mwenyezi Mungu atajalia Mheshimiwa Rais kuliacha taifa katika namna ambayo kila Mtanzania atafurahia utawala wake. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, tutumie pia fursa hii kuiomba serikali kufanya haraka kurasimisha masomo ya dini katika shule za msingi. Tunafahamu mtaala wetu wa elimu unaanza ngazi ya awali, msingi, sekondari na kuendelea. Masomo ya dini yamerasimishwa kuanzia elimu ya sekondari. Watanzania tunaomba serikali isichelewe, isichukue muda mrefu kurasimisha masomo ya dini katika shule za msingi. Ni juhudi za dini zinafanya, taasisi za dini na mashirika ya dini zinafanya juhudi kuhakikisha kwamba elimu ya awali ya dini inasomwa shuleni na mitihani inafanyika shuleni mpaka shule za msingi. Na serikali inatoa wasaa kufundishwa dini mashuleni na inatoa wasaa kufanyika mitihani. Palipobaki ni padogo sana. Ili kuleta muunganiko mzuri wa elimu ya Kitanzania, mtoto asome dini kuanzia awali ikiwa inatambuliwa, kuanzia msingi ikiwa rasmi, ili kupata muunganiko mzuri katika masomo yake anapokwenda sekondari. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuamini wewe na serikali yako ni watu wasikivu sana. Kama mlivyotusikiliza mara ya kwanza watu wa dini, mkakubali kurasimisha masomo haya, tunatoa wito tena kwa niaba ya watu wa dini wote, ombi la kurasimisha kwa haraka masomo ya shule za msingi ili kuwe na uwiano unaokwenda sambamba katika elimu yetu ya Kitanzania. Ndugu wa Tanzania, tunaomba tufahamu kwamba kwa kipindi kirefu sana mashirika na taasisi za dini wamekuwa wakihangaika kutafuta walimu wa kufundisha dini shuleni. Wamekuwa wakihangaika kuprinti vitabu kwa ajili ya mashule, vitabu vya dini, lakini pia wamekuwa wakihangaika kutafuta gharama za mitihani. Tunaipongeza serikali kwa sababu imetua huu mzigo kwa sasa hivi. Tumeshuhudia tayari vitabu vya elimu ya dini vimekwisha printiwa na kufikishwa mashuleni. Tumeshuhudia vitabu vya kidato cha 5 kwa elimu ya dini ya Kiislamu vilivyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Tumeona vimepelekwa katika shule ambazo tayari za serikali zimeteuliwa, kombi za Islamic Knowledge na lugha zipo, kama vile shule ya Benjamin Mkapa ni shule ya serikali. Lakini tumeshuhudia Waziri wa Elimu Mheshimiwa Adolf Mkenda pamoja na Mheshimiwa Kamishna Elimu Mr. Profesa Mtahabwa, maprofesa wawili tumeona wamefanya kazi nzuri sana katika kufanya mchakato ukaweza kukamilika. Tumewashuhudia wamepeleka vitabu nakala 3000 kwa Mufti wa Tanzania kama mkuu wa taasisi mpya ya kusimamia elimu ya dini mashuleni TISTA. Nakala hizi 3000 zimelengwa kuwafikia wanafunzi wa kidato cha 5 watakaosoma katika shule za binafsi. Tayari zipo shule za binafsi ambazo combination za dini na Kiarabu zipo kama kombi ya Islamic, Arabic na Arabic na Kiswahili. Mfano mzuri shule ya sekondari ya Kiislamu ya seminari ya Aljebla na shule nyingi mfano Aljebla tayari wamekwisha anzisha combination za masomo haya na watu sasa hivi watakwenda kunufaika, vitabu vikiwa viko huko. Lakini sio tu vitabu, tunayo imani kwamba serikali itaajiri, tunayo imani kwamba gharama za mitihani hazitakuwepo tena, na hivyo sisi kama watu wa dini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, serikali itakuwa imetoa mzigo pakubwa sana. Niwaombe viongozi wa dini zingine, nimuombe mheshimiwa kaka yangu, rafiki yangu Faza Kitima kama mkuu wa baraza la maaskofu, katibu wa baraza la maaskofu, kwa niaba ya Katoliki wote, tunaamini na wewe siku utatoa pongezi hizi, kwa sababu tunaona juhudi za Katoliki wanavyohangaika kula mashuleni. Sasa hivi serikali hii imetoa mzigo. Tuwaombe viongozi wetu wa KKT na madhehebu mengine, baadhi ya watoto wamekuwa wasomi dini shuleni kwa sababu madhehebu yamepata mzigo wa kuweza kuorganize mambo haya. Viongozi wetu wa madhehebu mengine tunayo imani na ninyi mtatoa pongezi, kwa sababu kwenye mashule sasa hivi jambo hili litakuwa limeshatuliwa mzigo wake. Lakini faida ya masomo ya dini katika mashule ni kama alivyoeleza muda mrefu Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA, sio tu kwa ajili ya kuzibeba dini ziendeshe dini kwa wepesi, hapana. Watanzania wanapojengwa kuwa watu wa dini, ndivyo taifa linavyopata watu wenye maadili mazuri, watu wenye hofu ya Mungu. Watu wenye hofu ya Mungu ndio watu ambao wanaweza kuogopa kuchukua rushwa, ndio watu ambao wanaweza kuogopa kuwa mafisadi, ndio watu ambao wanaweza kuogopa kufanya ubadhirifu wa aina yoyote. Kwa hiyo kurasimisha masomo ya dini ni katika njia kubwa ya kuondoa ufisadi, ya kuondoa ubadhirifu, ya kuondoa rushwa, ya kuondoa kila aina ya maovu kwa watendaji wa serikali na raia wema watakao kuwepo huko baadaye. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Umoja wa Maimamu Tanzania na maimamu wote Tanzania ambao kwa muda mrefu kupitia misikiti yao na wao kama walezi wa waumini wamekuwa wakihangaika. Leo tunafika hapa kutoa shukrani na kuipongeza serikali kwa kutua mzigo huu. Asante sana Mama Samia, asante sana Waziri Profesa Adolf Mkenda, asante sana Profesa Mutahaba. Kwa niaba ya watumishi wote serikalini mmefanikisha jambo hili. Maimamu wanakupongezeni na kukushukuruni sana sana, asanteni sana kwa hapa tulipofikia.